Wiki iliyopita kila posti za peji kubwa kubwa zinazoposti habari kama BBC, DW, CNN na nyinginezo kubwa, ulikuwa basi unakutana na hizi picha za huyu mshikaji hapa zikionyesha kwamba amekamatwa na polisi. Kama ulikuwa umfahamu kabisa huyu mshikaji, basi kwenye video hii inaenda kukujulisha mshikaji ni nani na kwa nini kakamatwa na ipoipoje, kwa nini watu wanampenda licha ya kuwa mshikaji kaua mtu. Huyu jamaa anaitwa Luigi Mangione na Luigi amekamatwa kwa kosa la kumuua mtu. Cha kushangaza ni kwamba raia au umma wanampenda na wanamfurahia na kitendo chake hicho wameonekana wakikipenda na kukiita kama ni kitendo cha kishujaa. Yaani mshikaji amegeuka hero. Mshikaji anaitwa Luigi na Luigi amezaliwa Marekani na amekulia Marekani, amesoma Marekani, alifanikiwa kumaliza chuo na akapata kazi. Maisha yake yalikuwa ni wastani, tunaweza tukasema ni ya kawaida, mtu anaweza akafanya anachojisikia. So mshikaji aliamua kwenda zake Hawaii. Hawaii ni kisiwa ambacho kinapatikana Marekani na ni state inayojitegemea, ni kitovu cha starehe, unajua beach na nini. So Luigi aliamua kwenda zake Hawaii kupoa. Wakati yupo Hawaii, maumivu ya mgongo yakawa yanamshika. Jamaa ana tatizo la kuwa na maumivu ya mgongo toka akiwa mtoto. Akaamua kupumzika siku kama 5, alipata nafuu, lakini alipoendelea kufanya harakati zake kama kawaida ambazo zimempeleka Hawaii, aliendelea kuyasikia tena maumivu. So jamaa akaanza kuipigia kampuni yake ya bima simu na kuambia kwamba anataka akafanya check up na kifupi akajitibie maumivu yake ya mgongo, lakini kwa kutumia pesa za bima, kwa sababu amelipia bima na anazidi kulipa karibia kila mwezi. Kampuni za bima zikawa zinamsumbua. Kama kidogo unapata shida kunielewa, kwa Marekani 100% ya kampuni za bima za Marekani ni kampuni za private, hamna kampuni za public ambazo ni za health insurance. So kampuni nyingi za private zinakuwa ni zina ubabaifu kwenye kurudisha fedha. Yani njoo kate bima, lakini kwenye wakati sasa shida imetokea ni ngumu sana kwa kampuni kukupa wewe fedha. Kwa hiyo Luigi alipambana na kampuni hiyo, anapiga simu mara wanamfanyia hivi mara hivi, ila siku moja ikatokea emergency na kulikuwa hamna option, lazima upasuaji ufanyike. So Luigi akafanyiwa upasuaji, alivyopona kama wiki moja hivi akawa akashapata nguvu. Kwa hiyo baada ya jamaa tu ya kupona akasema ngoja sasa niendelee na kuwasumbua hawa washikaji. Inasemekana baada ya kupona akaendelea kuwa sambamba na kampuni la bima na alitaka walipe gharama za matibabu ambayo tayari alikwisha yafanya. Kwa hiyo alikuwa anataka kampuni yake ya bima ikarikave zile gharama ambazo yeye alikuwa akazitumia kufanya surgery, lakini usumbufu uliendelea. Mshikaji alivyoona wanazidi kumsumbua akasema kwa sauti yake sasa, akaamua kwenda kudeal nao bega kwa bega, upanga kwa upanga. Process ya kwanza ambayo alipitia ni kwanza akajiweka mbali na marafiki zake na familia na akaacha kabisa kuposti. Mshikaji kama ni WhatsApp akawa tu ana view, afanye chochote, akaacha kuview, akaacha kuwasiliana na washikaji, akaacha kuwasiliana na familia, akajiweka mbali ndani ya mwezi mmoja. Baada ya hapo akatengeneza vitambulisho feki vingi, akatengeneza ID feki kwa sababu mshikaji ni pia ni mtu wa kusafiri safiri, ana enjoy maisha yake, anapenda kusafiri. Baada ya hapo atafuta bunduki bastola moja na risasi tatu, alafu zile risasi tatu kila moja akaandika maneno. Ya kwanza aliandika deny, ya pili akaandika defend, ya tatu akaandika depose. Maneno haya sio maneno mageni sana kwa nchi ya Marekani, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanakutana na changamoto ambazo alikuwa anakutana nazo Luigi kwenye kampuni za bima. Maneno haya deny, defend, depose yanafanana tu na delay, deny, defend ambazo kampuni nyingi za bima zimekuwa zina deny, yani wakati mtu anataka sasa apate huduma yenyewe wamekuwa ni wagumu kumfanyia huduma, zimekuwa zinachelewa kutoa hizo huduma zenyewe na zimekuwa zikijitetea sana. Kwa hiyo risasi hizi jamaa alizoziandika zilikuwa zina maana kubwa na ndo zimepelekea pia hata umma wamchukulie jamaa kama hero. So Luigi akapanda zake basi kutokea Atlanta hadi New York, akachukua hoteli na akasubiri siku 10 kwanza. Akatoka alipokuwa akiishi akaenda Hilton Hotel ambao hapo yupo New York, akasikilizia kama lisali moja na nusu, ndipo target wake akatokea. Mshikaji alivyotokea, bab, Aliyotokea bwana alikuwa anaitwa Brian, na Brian sio mwingine, Brian ni CEO wa United Health Company ambao ni kampuni kubwa ya bima za afya nchini Marekani. Luigi akajitokeza nyuma ya Brian, kisha hakuwa na maneno mengi, akamchapa risasi zake tatu ambazo alikuwa tayari kashajiandaa na alikuwa kaziandaa zote kumzamishia kwenye mwili wake bwana Brian. Baada ya tukio, jamaa akachukua zake e-bike na akakimbia akaenda mpaka Central Park kama anavyoonekana kwenye CCTV camera akikimbia, akaenda mpaka kwenye Central Park akavua nguo zake zote na kuzitupa, kisha akapanda taxi akadaka zake treni akaelekea Philadelphia. Baadaye jioni kwenye taarifa ya habari diding, ding, ding, kila TV station taarifa ilikuwa ni hiyo kubwa kwamba CEO wa United Health Company ameuawa. NYPD au New York Police Department wakatangaza dau nono la dola 10,000 kwa yoyote yule atakayefanikisha mshikaji kukamatwa, bwana Luigi kukamatwa. Lakini baada ya siku kama tatu bado kimya. FBI, Federal Bureau of Investigation, wakatangaza kitita cha USD 50,000 kwa yoyote atakayesaidia kukamatwa kwa Luigi. Siku tano baadaye mshikaji akiwa zake yuko Pennsylvania akatoka kwenye alipokuwa akajificha, akaenda kwenye restaurant moja ya McDonald akitaka kupata lunch. Bahati nzuri ama mbaya, mhudumu mmoja akamfanikiwa kumtambua kwamba huyu bwana ndo anatafutwa. Akamjulisha meneja wa restaurant, meneja akawapigia polisi. Dakika chache baadaye polisi wakafika, wakamkamata Luigi na wakampeleka ndani. So baada ya pale kwamba kutangaza kwamba mshikaji amekamatwa na risasi zile ni ziliandikwa deny, defend na depose, ndipo watu sasa wakaanza kureact na kumwona mshikaji kama hero, akaanza kupata fan base mitandaoni, watu wakaanza kuposti, watu wakaanza kutengeneza page za ku free Luigi, free Luigi, we love Luigi na vitu kama hivyo. So mshikaji amekamatwa na kesi yake itasomwa siku yoyote, lakini 2025. Nikipata detail nyingine nitawajuza. I go by the name Credo the King, the first king of 21st century. Kama bado hujanifollow, ni follow. Kama huja subscribe my YouTube channel, subscribe.